Vivumishi ni aina ya maneno ambayo hutoa habari zaidi kuhusu nomino. Kwa mfano, katika sentensi, mwanafunzi anasoma novela. Kivumishi ni mwerevu. Neno mwerevu linatupa habari zaidi kuhusu nomino mwanafunzi. Ni vizuri ufahamu kuwa mara nyingi kivumishi huja baada ya nomino katika sentensi. Kivumishi huja baada ya nomino katika sentensi. Tuangazie mfano mwingine. Gari jipya linapendeza. Neno jipya katika sentensi hii ni kivumishi. Mfano wa tatu. Mjomba amenunua mbuzi mnene. Katika sentensi hii kuna nomino mbili. Nomino ya kwanza ni mjomba na nomino ya pili ni mbuzi. Nomino ya kwanza haina kivumishi kwani imefuatwa na kitenzi. Lakini nomino ya pili ambayo ni mbuzi ina kivumishi mnene, ambapo neno mnene linatueleza zaidi kuhusu huyu mbuzi. Katika sentensi, mchezaji huyu mrefu anacheza vizuri. Nomino katika sentensi ni mchezaji. Kwa hivyo maneno ambayo yanatoa habari zaidi kuhusu mchezaji ni, kwanza kabisa tuna neno huyu ambalo ni kivumishi. Kivumishi ambacho kinatuonesha huyu mchezaji yuko wapi. Huyu ni kivumishi kionyeshi. Na pia tuna kivumishi kingine ambacho ni mrefu. Maneno haya mawili yanatoa habari zaidi kuhusu huyu mchezaji au nomino mchezaji. Mfano mwingine, kitabu changu kimepotea. Neno changu katika sentensi hii ni kivumishi kimilikishi, kwani neno hili linatoa habari zaidi kuhusu kitabu. Hiki kitabu ni cha nani? Mfano mwingine, kanga nyeupe imechukuliwa na mwanamke mnene. Katika sentensi hii tuna nomino mbili. Nomino ya kwanza ni kanga na nomino yenyewe ina kivumishi nyeupe, kwani neno nyeupe linatoa habari zaidi kuhusu hii kanga. Pia vile vile tuna kivumishi kingine ambacho ni mnene. Neno mnene linatoa habari zaidi kuhusu nomino mwanamke. Sentensi nyingine, yule mfupi ni mwanafunzi wetu. Neno mfupi ni kivumishi ambacho kinavumisha kiwakilishi yule. Kiwakilishi, kumbuka, hutumika kama mbadala wa nomino. Pia vile vile tuna kivumishi kingine ambacho ni wetu. Neno wetu ni kivumishi ambacho kinavumisha au neno hili linatoa habari zaidi kuhusu nomino mwanafunzi. Mfano mwingine, mbuzi hawa ni wetu. Neno hawa katika sentensi ni kivumishi. Neno hawa ni kivumishi kionyeshi katika sentensi hii. Mfano mwingine, mifugo wale ni wa mkulima mkali. Katika sentensi hii tuna nomino mbili, ya kwanza ni mifugo na ya pili ni mkulima. Nomino ya kwanza ambayo ni mifugo ina kivumishi wale. Neno wale ni kivumishi ambapo ni kivumishi kionyeshi. Na pia vile vile neno mkali ni kivumishi ambacho kinavumisha nomino mkulima. Tuangazie mfano mwingine. Kalamu nyekundu imeisha wino. Katika sentensi hii kivumishi ni neno nyekundu. Neno nyekundu ni kivumishi ambacho kinavumisha nomino kalamu.